Yeah. Karibu karibu sana ndugu mtazamaji wa kipindi chetu pendwa, na leo darasani tuna kipindi cha GS kidato cha sita. Popote pale ulipo unayetufuatilia kupitia mtandao wa YouTube pamoja na Facebook, bila kusahau walioko kule Instagram. Hii ni Embassy School. Kipindi hewani ni GS kwa maana ya General Studies. Karibu sana we mwanafunzi au we mzazi ambaye unatufuatilia kipindi hiki, unaweza kumwambia rafiki yako mwalimu yuko darasani, karibu kwa ajili ya kutufuatilia kipindi chetu pendwa. Hii ni Embassy Academic Center, tupo Morogoro mjini, kata ya Tungi na mtaa wa Tubuni. Unaweza ukatufollow au ukatupigia simu kwa 0766855240. Karibu sana darasani, tuende tujifunze pamoja. Haya, mnaweza kunikumbusha wanafunzi tuliishia wapi kipindi kilichopita? Naomba mniambie, ama ndo tunaanza? Kipindi hewani ni GS General Studies na topic yetu inaitwa cross cutting what issue, cross cutting issues. Sasa muda huu najua ni muda wa msosi, na mara nyingi ukiona tumbo linapiga piga kelele, liambie livumilie, muda mfupi tunaenda kupata msosi. Na katika cross cutting issue tuliweza kujifunza maana ya corruption au what is corruption, na tukasema according to PCCB means Preventing Combating of Corruptions Bureau is the use of public offices for personal benefit or personal gain. Kwa hiyo tulijifunza kuhusu corruptions. Corruptions ni hali ya kutumia ofisi ya umma vibaya, the use of public what? Office for personal gain. Na tukasema unapokuwa umeaminiwa na ofisi ukapewa kazi au umeaminiwa na umma au na serikali ukapewa kazi ya umma ufanye kazi yote ile na ukajinufaisha, you take guarantees for your personal purposes, for your personal profit, ile mali ya umma unaanza kujinufaisha mwenyewe, ile tunaitemu kama ni rushwa, it means corruption. Na rushwa hii ipo katika makundi makuu mawili. We have two categories of corruptions. Two categories of what? Corruptions. As we see last year sessions, we have the petty corruptions and we have grand corruptions. We have petty corruptions and we have grand what? Corruption. In petty corruptions, the types of corruptions which involve the small amount of money and also users, they usually done by small or by low link offshores. Hii aina ya rushwa ambayo inafanywa na watendakazi au wafanyakazi wenye tabaka la chini, sawa sawa, eh? Ambapo tukaona rushwa ambazo zinafanywa na wale watu au wafanyakazi wa umma walioko wale wakati, kwa mfano walimu, sio walimu, eh? Haya, maaskari ule usalama barabarani wale wanasemesha gari naweza mkanisaidia na nyie sasa, aina gani nyingine ya rushwa ambayo Unaoijua inaweza kufanya ukiachwa. Tukua tuchukue kwa walimu. Walimu ni aina gani ya rushwa anafanya? Hamadi, wewe ni mwalimu au pengine ushawahi kusikia rushwa upande wa mashuleni? Sitaji moja kwa moja walimu, maana na mimi mwenyewe mzazi teacher na wewe hapo. Aina gani ya rushwa ambayo umekaa ukiisikia mashuleni inafanyika?
Majina ya watu, baadhi ya wanafunzi ambao wanafaulu wanauza majina mengine.
Kwamba wanafunzi, kwamba Hamadi umepiga vizuri kabisa division 1 kwenda form 1, lakini anaenda mwingine kwa jina lako. Kwani hiyo bado yapo? Si yashaisha siku nyingi. Haya, hiyo ya aina ya rushwa kwamba tumekuwa tukisikia huko nyuma walimu wakijihusisha kuuza majina. Mkazi, uliipata hiyo? Ishawahi kutokea? Hajawahi, sio? Haya, au huko ni mashuleni. Haya, tuache mashuleni. Au huko mashuleni kuna aina gani nyingine ya rushwa ambayo umeshaisikia mashuleni inafanyika? Ukiacha walimu kuuza majina. Rushwa ya ngono, kwamba walimu wamekuwa wakitumia hii nafasi kwamba sasa Joyce, sikiliza hii biology wewe inakushinda kidogo hesabu, sasa inabidi nikufundishe vizuri sana ili uweze kuielewa, lakini lazima tuelewane. Sasa tunaelewana vipi sasa? Au nimekosea? Ndio hiyo au kuna tofauti kidogo? Ndio hiyo hiyo. Sasa Joyce akikataa kwa mfano, akasema teacher mimi sitaki, anafanyaje? Huyu ni mwalimu sasa, anamfukuza shule. Lakini tumekuwa tukisikia rushwa za ngono wapi? Mashuleni. Sasa zile ni rushwa ambazo zinafaa kwenye upande wa petty corruption. Aina nyingine ya rushwa ambayo umekuwa ukisikia we mwenyewe kwa masikio yako, aina gani ya rushwa? Usalama barabarani umesikia, sio? Kwa hizo ni zinaipoje upande wa petty. Tuliona pia grand corruption. The types of corruptions which involve the large amount of money and usually done by the high rank officials. These corruptions not occur frequently. Hizi ni rushwa kubwa na zinafanywa na watu wenye renki ya juu kabisa serikalini au nje ya upande wa serikali. Kwa mfano kama mlikuwa enzi hizo mnajielewa elewa, kuna rushwa zilishai kutajwa kama Richmond corruption. Mshawahi kusikia Richmond? Rushwa nyingine kubwa mshawahi kusikia ni aina gani? Upande wa rushwa kubwa, grand corruptions and petty. Upande wa grand corruption, mimi niwapa mfano Richmond. Rushwa nyingine kubwa ambayo mmewahi kuisikia.
Shirika la umeme,
Ni shida ya umeme.
shirika la umeme,
Sasa hiyo sio rushwa. Shida ya umeme ni rushwa.
shirika la umeme.
Shirika la umeme TANESCO. Haya, kuna rushwa ipi ambayo umewahi kuisikia ilitikisa?
Kuna kipindi umeme ukawa unapatikana kwa uchache, kulikuwa unazalishwa kwa kiwango kidogo, matumizi yalikuwa makubwa. Sasa wakawa wanadaiwa baadhi ya watu ambao wanatoa hela.
Haya, basi ndugu mtazamaji unayetufuatilia, tupate breki kidogo, alafu tutarudi kwa ajili ya kipindi kingine.